Maafisa Wa Upelelezi DCI Wamewazuilia Washukiwa Watano Wa Utapeli Na Ulaghai Wakiwemo Wanawake Watatu Na Wanaume Wawili. Watano Hao Ni Pamoja Na Nancy Wambui Na Margaret Njeri. Wengine Ni Joseph Waweru Na Mfanyabiashara Stephen Mburu Wanaodaiwa Kupatikana Na Maagizo Ya Kuachiliwa Kwa Mshukiwa Mwenzao Daniel Mucheru, Jambo Lililozua Hofu Kuhusu Uhalisi Wa Stakabadhi Walizokuwa Nazo. Daniel Mucheru Anakabiliwa Na Kesi Tatu Za Ulaghai. Josephat Wafula, Mmoja Wa Maafisa Wa DCI, Alitoa Ombi La Kuzuiliwa Kwa Washukiwa Hao Kwa Siku 21 Ili Kukamilisha Uchunguzi Kwa Kesi Hiyo. Hata Hivyo Hakimu Mkuu Gerald Mutisso Ameamuru Wazuiliwe Kwa Siku 14 Pekee.
So the ruling is as follows. I have heard the application. I have read the application, heard the applicant, the respondents, and the prosecution counsel. I find that there are compelling reasons to hold the suspects in custody for the following reasons. One, the suspects are alleged to have used forged documents for the release of accused persons on bond in this court. Two, they are alleged to have committed several offenses, including offenses against the administration of justice, which profanes the temple of justice. However, I find the time of 21 days too long. I allow the application and order that the suspects be remanded in custody of Buruburu Police Station for 14 days with effect from today to facilitate investigations. I order that the second suspect be taken to hospital for treatment as she alleges to be diabetic. Mention 16th of August.
Tuelekee.